Lakini mtihani mashehe, kulala mtu peke yake ndani shida. Shida kubwa sana. Mabechula tushapita humo eh? Lakini mageto tunaita mageto. Jitahidi kama walala geto basi tafuta mtu japo mmoja ulale naye shehe. Mtihani, usikae peke yako geto. Yule jamaa walimpigia simu marafiki zake, piga simu, simu inaita ikawa haipokewi. Lakini walipoona haipokei wakachukulia kawaida tu. Kaona labda pengine yuko busy na vipi na vipi. Kumbe jamaa hayupo kabisa. Yaani kama si majirani kuzunguruka zunguruka, basi nafikiri sijui kama nafikiri ingegeuka mchanga humo humo. Ningefika ingeuza mpaka ingegeuza mchanga. Lakini kugeuka kuzunguruka zunguruka, watu wanaona nzi madirishani na harufu vipi vipi, tena ikaanza kuulizana, kwani kijana vipi? Hatujamuona siku nyingi hapa, leo ya nne hatujamuona na hana kawaida hiyo, huwa tunamuonaona anakaa kaa hapa. Ndio watu wakaanza kufuatilia tena wakajua hilo. Lakini kama ingekuwa na mwenzake, je, pengine tokea shida aliyoipata usiku mpaka akanaumwa, pengine mpaka mwenzake ingesolve na ingepata watu kuwapa taarifa, pengine ingefikishwa hospitali na vinginevyo. Lakini masuala ya kulala mtu peke yake, jamani, mtihani.